Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Leo nataka nizungumzie roho mbaya. Roho mbaya ni hali ya kuwa na wivu mara nyingi. Maana yake kuna mtu ambaye hawezi kupenda mafanikio ya mwenzake. Hiyo ni roho mbaya pia. Lakini kitu ambacho nataka nikizungumzie sio kingine. Unajicheleweshea mafanikio yako unaikuwa na roho mbaya na mafanikio ya mwenzako. Kumbuka hata kipata hasara bado haviji kwako. Kiasi cha kwamba ukipenda yeye afaidike, na wewe Mungu atakusaidia, kwa sababu roho ya upendo ni nzuri kuliko roho ya chuki. Waliofanikiwa wengi ni kulingana na upendo walionao. Lakini wewe utazidi kurudi nyuma kwa sababu upendi mwenzie aendelee. Je, inakusaidia? Kuna unachoweza kukipata? Hakuna hata siku moja. Mungu hawapendi wenye roho mbaya, anawapenda wenye roho nzuri. Endelea kuishi hapo hapo kwa mafanikio yako ya roho mbaya na wivu tu ambao umekalia. Alafu huku unataka Mungu akubariki. Wewe utabarikiwa na nani? Roho mbaya sio ya Mungu. Roho mbaya ni ya shetani, ndugu yangu. Kaa kwa Mungu, upende mafanikio ya wenzio ili nawe uweze kuendelea. Nimeongea machache tu.